Kipaimara, o jamani, kipaimara.
Karibu.
Samahani sana jirani kwa kukusumbua usiku huu, najua ulikuwa umepumzika, lakini mke wangu yupo katika hali mbaya sana na nimemwacha yupo katika hali mbaya. Vipi, unaweza ukawa na panado tumsaidie huduma ya kwanza?
Pole, ila panado nilikuwa nazo, ila kwa sasa nimezitumia, maana hata mi pia nina mgonjwa naye nauguza, hivyo nimempatia.
Sawa jirani, nashukuru.
Haya, sawa.
Ngoja nimwone mgonjwa wangu niangalie nini cha kufanya.
Haya, sawa.
Haya, na kwaheri.
Kipaimara, o jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara.
Mbogo, hatimaye kushakucha sasa. Na vipi kuhusu ndugu yetu ambaye kaondoka na mdogo wetu Eliza?
Lawrence, unajua kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Tangia nipate kuiona picha ya Shabani, huwezi amini, nimeishiwa nguvu ya kufanya kitu chochote kabisa hadi muda huu. Sijui hata nafanya nini. Ila ninachokifikiria ni kitu kimoja. Kwa sababu pale nilipompata yule kijana mara ya kwanza, basi naamini hata Shabani anaishi pale pale. Wazo la mwisho nilokuwa nimebakiwa nalo sasa hivi ambacho nakifikiria, tutoke hapa twende pale. Naamini ndugu yetu anakaa pale.
Aya, sawa, naweza nikakubaliana na hilo. Ila mama tushampigia simu, tumeongea naye, kasema anakuja. Ni vyema tungemsubiri mama tuondoke naye.
Hapana Lawrence, hivi unafahamu kitu kimoja? Muda unavyozidi kwenda, unajua ni machafu mangapi ambayo wanaendelea kuyafanya wale pasipo na kujua kama wao ni ndugu. Sikia Lawrence, uamuzi niliochukua sasa hivi ni kitu kimoja, nyanyuka tuondoke.
Naona unarudi. Vipi maendeleo ya brother?
Bado, lakini kidogo anatia matumaini. Ndio maana nimepata kutoka na kurudi nyumbani.
Umemwacha nani huko hospitali?
Nimemwacha mdogo wangu, maana mke wako toka alivyokuja kule akaamua kulala, akanipiga tafu. Mimi kusema kweli nashukuru. Na nimemwacha na yule mpwango yule Sila. Ndio wako wote hapo wanamwangalia mgonjwa. Maana atakachohitaji atakuwa anasaidiwa na hao watu. Mimi naenda kwanza nyumbani kuangalia mambo mengine. Na vipi kuhusu Chagama?
Chagama jana alimuona, lakini sikufanikiwa kumkamata. Kwa hiyo toka nilipompoteza jana mpaka leo hii sijamuona tena.
Basi niachie mwenyewe nitamfunza. Maana si anataka kufundishwa na ulimwengu. Ni mtoto gani kwanza sioelewa? Babake yuko katika hali ngumu na yeye yuko anaanza kuzurura zurura. Hivi kweli?
Lakini shemeji, yule tayari ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ana maamuzi yake binafsi. Ni vizuri kama ameshabadilisha dini, ameshaamua kuingia kwenye dini nyingine, basi ungemwacha akabaki katika dini ambayo anaipenda.
Yaani wewe shemeji yangu unachokiongea au? Wewe si ndio uliosema umemfundisha kwa gharama, madrasa umegharamia wewe, leo hii tena unasema ni muache na maisha yake. Si ndio hivyo? Hivi uko sawa sawa?
Mimi nimefikiria, nimeona yule ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo hatuwezi kumpangia, tumwache katika kitu ambacho anakipenda.
Hivi unakisikia wewe unachokiongea? Au kwa sababu sio mtoto wako? Laiti Chagama angekuwa ni mtoto wako kumzaa, ungeongea unachokiongea? Na kakako uko hospitali katika hali ile aliyokuwa nayo. Na wewe leo hii unaniambia Chagama ni muache na dini yake leo. Hivi ni kweli? Una hata huruma? Kweli kusoma sio kuwa na akili jamani.
Kwa hiyo umeamua kunipiga. Tena umeamua kunipiga hadharani.
Nikupiga tena.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Wewe Piga Tembo. Piga Tembo. Piga Tembo. Unalalaje mpenzi wangu mpaka sasa hivi unalala gani?
Mbona una wasiwasi my love? Nishakwambia hapo upo sehemu salama. Shida yako nini? Halafu toka jana usiku hadi sasa hivi ndugu yangu hajarudi. Yale maneno yako yale ambayo umeniambia ndio yameanza kuniingia akilini. Nadhani alotekwa ni yule Mturuki Hakimu.
Sasa utafanyaje?
Sio na wasiwasi my love. Mimi ndo nitajua kitu gani nitakifanya au kitu gani kitaendelea juu yake. Sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Ngoja nikakufusia mazingira unywe hata chai.
Sasa ukitoka huko nje kakangu nimekuambia nakutafuta, akikukuta itakuwaje?
Sio na wasiwasi Eliza. Sisi hatuwezi kufa na njaa kisa kaka yako. Mwenyewe umeona toka jana jioni alivyokuja, tumeshinda ndani na njaa hatujala.
Hoya kipaimara,
Ngoja nikaforce mazingira.
Sawa.
jamani kipaimara, kipaimara.
Kuwa makini.
Hoja baba na mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni kunitetea. Kipaimara, oh, jamani kipaimara, hoya kipaimara, jamani kipaimara, kipaimara.
Mbosso, Mbosso.
Kumbe ulikuwa unazungumza na mimi. Mimi sio Mbosso. Jina langu naitwa Chagama, Makonde wa Kigoma, ila mtaani huwa wananiita Kisa Kidogo.
Samahani, unaweza ukanipa dakika moja nikazungumza na wewe?
Sasa na mimi nikuombe samahani, siwezi kukupa muda wa kukusikiliza kwa sababu nina haraka sana. Mimi ni mchezaji wa timu ya Mwenyekiti FC, kwa hiyo nawahi kwenye tizi kwa lengo la kwenda kufanya mazoezi. Tutaongea kwa wakati mwingine kama tukionana.
Amna, ndio maana nimekuomba Chagama.
Ehe.
Unajua ni wasichana wachache wenye moyo kama mimi, lakini pia ni wanaume wachache wenye muonekano kama wako. Kusema ukweli Chagama, nimevutiwa na muonekano wako.
Sawa, mimi nimekusikia, ila mimi nachojua maskini huwa hapendwi, atadanganywa tu, alafu akipatikana mwenye pesa yeye ataachwa na watu watafanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa mimi nipo katika jitihada ya kupambania ndoto zangu na si kuingia kwenye mambo hayo.
Hapana Chagama, haimaanishi sisi matajiri tushindwe kupenda maskini, kwa maana mapenzi sio pesa. Mimi nimekupenda kweli.
Kwa hiyo kama mapenzi sio pesa, mapenzi ni nini?
Kwa mtazamo wangu mimi, mapenzi upofu, ukipenda uone. Ndio maana hata mimi sijaona kama wewe.
Ila unachotakiwa kujua, kuna wengine wamesema mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Basi tutaonana wakati mwingine.
Chagama.
Kipaimara, oh jamani kipaimara.
Hi. Vipi Zongo?
Vipi?
Ndugu yangu.
Umeng'aa.
Nilipata ajira kipindi nipo kijijini, ndipo wazazi wangu wakaniambia nije. Vipi na wewe, mbona upo huku?
Kama unavyojua tu. Kule kijijini mazingira yangu ya kushuti kuchukua video mwenyewe si unaelewa. Kweli Kulikuwa na bosi hapa anaitwa Mpemba. Kanipigia simu, nimekuja, nimekutana naye yule Mpemba. Nimekaa naye takribani wiki 2 hivi. Katika kukaa naye kilichotokea sasa, Mungu mwenyewe ndo anajua. Yule mshikaji kaiba kamera, wifi nilinunua ile, si unakumbukaga ile? Wifi, PC, kaniachia stendi, boom kabeba.
Yesu wangu. Kwanza nikupe pole sana ndugu yangu. Ila bosi wangu anahitaji vijana. Kama wewe uko tayari, naweza nikakupeleka.
Sawa, twende. Twende. Ila mwanangu umeng'aa.
Aya, kumekucha sasa. Unawaza nini?
Nakuwaza wewe mpenzi wangu. Unadhani nitamwaza nani kama si wewe unayenisaidia katika kipindi hiki kigumu? Lakini pia nawaza kubadilika kwa siku. Hatimaye siku imebadilika sasa, na tumebakiza siku 3 tu ili niweze kufanyiwa ile sherehe ya kipaimara. Sasa wasiwasi wangu isiwe mwenyekiti ananitafuta, hajui wapi nilipo, na ndugu zangu wanaendelea kunitafuta vile vile bila ya kujua wapi nilipo. Hivyo akili yangu inawaza ni jinsi gani ya kwenda kuonana na mwenyekiti ili niweze kumuelezea yanayojiri, aelewe kuwa wazazi wangu hawataki kabisa nifanyiwe hiyo sherehe ya kipaimara.
Sasa unawezaje kwenda kwa huyo mwenyekiti hali yako unajua wazazi wako wanakutafuta? Alafu mimi ninachofia, ukienda huko nje ukutana na ndugu zako atakupiga, utaumia. Na unajua ukiumia wewe na mimi naumia kwa sababu jinsi gani ninavyokupenda.
Sawa, naelewa hilo. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani. Unaweza kunisaidia kitu?
Basi sawa, haina shida. Mimi nitakusaidia kwa hilo.
Ndio maana nakupenda kipenzi.
Nakupenda pia.
Shoga yangu, cha kwanza tu nikwambie asante kwa kunistiri. Maana bila wewe sijui hata ningeenda kulala wapi shoga yangu.
Usijali shoga yangu, wewe ni rafiki yangu. Maana hata mwenyewe siku nikikwama wewe unanistiri, kwa hiyo hata usiwe na shaka.
Haya shoga yangu, ila subiri kwanza niende nyumbani. Maana saa hizi nitamkuta mume wangu kasharudi. Inatakiwa nimuelezee zile habari zote zilizotokea jana.
Sawa rafiki yangu, lakini usipende kuamini sana hayo mambo ya ushirikina, mimi mwenyewe hata siamini.
Hauyaamini ni kwa sababu hayajakukuta. Shoga yangu yakikukuta, hey, utakuja kuniambia.
Ah, shoga yangu usijali, kwa heri. Baadaye nikipata muda nitakuja.
Haya poa.
Haya, bye.
Haya.
Kitembo. Kitembo. Oya ndugu yangu. Oya, da yale mambo yashaisha mwanangu. Hebu toka tu, kuna issue na shida sana mwanangu, kuna issue ya bitu ongee.
Blaza, si unaona hamna mtu ndani? Unagonga muda wote unapiga kelele. Tuondoke.
DJ Kitembo. Mwenzetu.
Kuelewa kisamaki. Lakini nisitoshe kusema kuwa kwa sasa kwenye timu yangu hakuna nafasi tena.
Mwenyekiti, ni sawa nimekosea na nimefanya upumbavu kutoka kwenye timu yangu kwenda kuomba kazi sehemu nyingine, na huku nimefukuzwa mwenyekiti, na ndio maana nilikuwa nakuja nyumbani kwako, tumekutana hapa na kuomba.
Unajua nyinyi vijana mnadharau sana wahenga, lakini wahenga misemo yao ina maana kubwa sana. Labda nikukumbushe kuwa wahenga walisema usiache mbachao kwa msala upitao. Sidhani kama unaweza kukompea na kipa wangu.
Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Nimejua nimekosa na ndio maana nilikuwa nakuja kukiri kosa nyumbani kwako. Mwenyekiti, kama ukinipa nafasi kwa hamu nyingine, nitafanya vizuri na hakikisha kila mwaka lazima tutapata makombe na tutafanya vizuri zaidi.
Sasa nayasadiki maneno ya mzee wangu, Mzee Yusuf mwimba taarabu hodari sana katika nchi yetu. Anakwambia nimempata muungwana anayenijali mie. Kipa niliye naye ameleta mapinduzi makubwa sana katika mtaa wangu, hadi kufikia hatua tukabeba hata diwani cup. Na hivi karibuni tu tutamfanyia shughuli ya kipaimara. Kwa hiyo nikupe tu pole kijana. Kwa sasa kwenye timu yangu hakuna nafasi. Na ulivyochezea bahati, mimi nafahamiana na makocha wengi sana duniani. Kocha wa Bayern Munich ni rafiki yangu mkubwa sana. Alikadhalika huyu kocha wa Real Madrid ambaye sasa yupo Brazil, Ancelotti, naye ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mpango wa kukusaidia, yani ufike mbali. Lakini kwa bahati mbaya umechezea nafasi.
Mwenyekiti, naomba unipe nafasi hata moja tu. Naomba nipe nafasi ya mwisho.
Nafasi hakuna kwenye timu yangu.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara.
Sawa kijana, mimi nimekuelewa, na huyu kijana ni mmoja ya vijana ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu sana na ninamwamini. Kwa maelezo yako kazi utapata, ila kazi kwangu hapa zipo za aina mbili. Kazi ya kwanza ni kazi ya kutembeza mayai na kazi ya pili ni ya kutembeza mikate katika maduka. Sasa sijajua wewe ni kazi gani ambayo ungependa kufanya.
Mimi naona ningejaribu na kazi ya kutembeza mikate madukani. Kwa upande wangu inaweza baadaye ikanifaa. Lakini na mimi pia sijafahamu wewe hiyo kazi inaendaje endaje, yaani inasimamiaje.
Na hii kazi ukiuza mikate 50 ya kwako ni 10. Kwa maana hiyo utaniletea hela ya mikate 40. Hela ya mikate 10 basi itakuwa ni ya kwako, yaani unakuwa unajilipa wewe mwenyewe kulingana na utendaji kazi wako.
Lakini mheshimiwa, samahani. Hivi unajua kwamba kwenye biashara kwamba siku zingine zinalegalega. Ikitokea tu nimeuza 10 au 15, hapo inakuwaje?
Namaanisha kila mikate 10 asilimia zako ni 2.
Mimi nimekuelewa.
Basi kesho uweze kuja na kuanza kazi. Shukrani. Karibu sana.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara.
Wewe
Kipaimara, ho jamani, kipaimara.
na maana muda wote mimi nakuita unisikie au ni dharau?
Hapana, maana nilikuwa sijakusikia.
Rashi yuko wapi?
Rashi yupo ndani amelala.
Nenda kumwamsha Rashi na muogeshe kabisa. Unamwachaje mtoto analala mpaka sasa hivi?
Aya.
Pia vile vyombo ambavyo vipo mezani pale, kwa nini havijaoshwa mpaka sasa hivi?
Nilishindwa kuviosha maana sabuni imeisha.
Sabuni imeisha? Sawa basi, ingia ndani nenda kachukua hela kwenye meza pale. Ukachukua hiyo sabuni.
Sawa bosi.
Kipaimara, oh jamani kipaimara, oya kipaimara, jamani kipaimara.
Ina maana huyu mume wangu kaenda wapi? Na inavyomaanisha hapa huyu hajalala hapa. Na sijui kaenda kulala wapi. Jamani.
Samani ndugu. Samani. Mimi nina shida kidogo, kama utaweza kunisaidia. Shida yangu ni kama unamiliki simu na itakuwa ina salio, basi naomba uniazime ili niweze kumpigia mtu mara moja tu.
Kwa dunia hii ndugu yangu unakosaje simu?
Sina uwezo wa kumiliki simu, na kama ningekuwa nao basi nisingekuwa na azima simu. Kwa hiyo naomba unisaidie kama inawezekana kunisaidia. Ni dakika moja tu.
Sawa, nakusaidia, lakini usitumie muda mrefu kwa sababu nataka niwahi nikasimamie biashara zangu.
Haina shaka. Lolo, mbona unachukua muda mrefu sana haurudi? Hii simu ni ya mpita njia tu, nimeazima. Hebu nijibu kwanza ninachokuuliza. Anaitwa Kapanda. Basi sawa, jitahidi utakapoonana naye uweze kuja naye. I love you. I love you more than you. Okay. Asante sana.
Ushaelewana naye? Basi sawa, jitahidi ununue simu.
Nitajitahidi kwa hilo.
Mwenyekiti. Za saizi.
Salama, habari yako?
Safi za tangu jana.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Alafu mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo? Yaani ina maana kwamba nisingekuita ulikuwa unanipita kabisa. Shida nini mpenzi wangu?
Ni kweli sipo sawa. Mke wangu toka jana hajarudi nyumbani. Na sijui amelala wapi.
Hajalala nyumbani? Kwa hiyo umewasiliana na familia yake? Inaweza ikawa ameenda kusalimia familia yake.
Hapana.
Sijawasiliana na ndugu zake, lakini kama angekuwa ameenda kusalimia ndugu zake wangeshanipigia simu. Lakini mpaka sasa sio wazazi wake wala kakake wala shangazi yake alinicheki mpaka muda huu. Isitoshe, yule sikumuolea hapa, nilimuolea kijijini, na kijijini kwao ni mbali sana, sio rahisi yeye kwenda mara moja.
Kwa kweli hilo tatizo baba yangu. Kwa sababu unaenda wapi?
Hapa nilikuwa najaribu kwenda kwa rafiki yake, inawezekana kuna mahali amemuona au anajua alipoelekea.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara.
Kaka samahani.
Bila samani dadangu.
Nilikuwa namuulizia mwenyekiti wa mtaa huu, anaitwa Mwenyekiti Kapanda. Sijui unapafahamu nyumbani kwake?
Mwenyekiti Kapanda. Oh, hilo jina sio geni kabisa katika masikio yangu. Si huyu mwenyekiti anajishughulisha na masuala na mambo ya mpira mpira kwa vijana?
Ndio.
Ah, okay. Mimi kiukweli dadangu binafsi kwake mimi sipajui anapoishi. Bali namsikiaga tu. Labda cha kukusaidia unapokwenda huko mbele ukaulizie. Unaweza kumpata mtu akakuelekeza kwa ufasaha zaidi.
Basi sawa, nilizani unapafahamu nyumbani kwake. Haina shida, ngoja nikaulizie mbele.
Basi sawa.
Asante.
Kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, jamani, kipaimara.
Shoga yangu, sasa
Za asubuhi salama shoga yangu, ni kwa sababu tunapumua, lakini hakuna uzuri wowote.
kwa nini unasema hivyo?
Ninavyokuambia, tangia tulivyoachana pale jana, so nilikusimulia habari za yule kaka.
Ndio.
Shoga yangu, huwezi amini. Baada ya kutoka pale, nafika nyumbani. Sio namkuta yuko nyumbani kalala.
Hey, toba.
Kutoka shoga yangu kukimbia, kufika mbele nikakutana na Asumani. Nikamsimulia mkasa wote. Shemeji yangu akaniambia twende. Unaweza kuamini? Nafika pale mtu hatumkuti.
Shoga yangu, huo ni uchawi moja kwa moja.
Shoga yangu mimi mwenyewe nimeamini. Yaani ule ni uchawi. Haiwezekani mtu, yani mtu umemwacha kule, unakuja kwako unamkuta, unatoka tena unarudi haumkuti.
Sema shoga yangu, usivurugwe. Mimi hapa nitakupeleka kwa mganga. Usinione hivi shoga yangu. Yaani usinione hivi, mimi sio mtu wa kuchezea, sio mtu wa mchezo mchezo. Nina mganga wangu special shoga yangu. Nitakupeleka kwa mganga, haya yote tutamaliza, yanaenda kuishi.
Sawa shoga yangu, tutaongea siku nyingine, maana sasa hivi unavyoniona hapa hata nyumbani sijafika.
Sasa shoga yangu.
Ndio ninaenda zangu nyumbani kwenda kumwangalia mume wangu, maana tangia jana huwezi amini sijaonana naye.
Shoga yangu, acha mimi niwahi vikoba maana nimechelewa.
Haya, poa.
Sawa, nimekuelewa, lakini ni nyumba gani ambayo anazungumzia yeye? Maana kama ni nyumbani, mimi ndo nimetoka sasa hivi na wala sijamuona.
Sasa katika hilo hapo mimi siwezi kujua. Labda cha kukushauri. Maana mimi aliniambia alimfuata Asumani kuelekea huko. Labda uende ukamuulize Asumani. Pengine itakuwa yeye anajua mahali alipo au yupo naye.
Asumani. Asumani gani unayemzungumzia wewe? Ni huyu player, huyu mchezaji wangu?
Ndiyo. Au wewe unadhani hapa mtaani kuna Asumani mwingine zaidi ya huyu?
Asante, nashukuru. Nimekuelewa.
Sawa shemeji, karibu.
Sawa, nimekuelewa. Ni kweli huyo mtu namfahamu na ni rafiki yangu wa damu kabisa, ila kwa sasa nina matatizo ya kifamilia nayafuatilia. Ningekupeleka.
Sawa kakaangu, nimekuelewa, lakini mimi nina matatizo, yani nina matatizo makubwa. Naomba unisaidie, nitakulipa hata huo muda wako ambao utakaonipeleka huko, kwa maana nimetembea sana huko, nimezunguka sana, kila mmoja anasema hapafahamu. Nakuomba.
Sawa, kwa vile umeniambia una matatizo, naweza nikakupeleka, ila sitofika, nitakuelekeza tu, nafikiri utafika.
Basi sawa, nitashukuru sana.
Basi sawa, twenzetu.
Nikolais. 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 So karibu.
Karibu mwenyekiti. Karibu.
Mke wangu yuko wapi?
Sasa dadake, naamini umeshafika. Utapinda hivi, kuna nyumba huku na huku na huku, ya huku na huku na huku, zote unaachana nazo, unaangalia nyumba ambayo inakufesi. Naamini utakuwa umefika kwa mwenyekiti.
Sasa kakaangu, kama tumeshakaribia kufika, si bora unifikishe mpaka nyumbani kwake tu.
Yaani mpaka kufika hapa nimefika kwa kukuheshimu, kwa sababu nimekwambia nina matatizo ya kifamilia. Shemeji yangu anaumwa, kaka yangu anaumwa hapa, natakiwa niende hospitali nikawaangalie.
Basi sawa, asante.
Aya, safari njema.
Wewe bwana, nimepata taarifa zako toka jana kuwa upo na mke wangu. Naomba unitolee mke wangu ndani.
Ni kweli mkeo mimi nilikuwepo naye jana, lakini tulikutana njiani hapo. Aliniambia kwamba nyumbani kuna matatizo. Mimi nikamsaidia. Kuna mtu sijui kadondoka. Kwa hiyo mimi niende kama kumpa msaada, lakini tulipofika mtu mwenyewe hatujamkuta. Toka hapo nilipoondoka na alivyoondoka sijaona naye tena. Sasa unapokuja kuuliza mkeo kwamba hapa kidogo mimi unanipa mashaka.
Asumani. Hivi sasa hivi umekuwa mganga kienyeji. Hivi pale mtaani kwangu kuna majirani wangapi mpaka mke wangu aruke aje kwako?
Sasa mwenyekiti, kama shemeji kaniomba mimi ningefanyaje?
Asumani, usinitanie, wanitolee mke wangu.
Mkeo hayupo ndani humu. Sikiliza basi kwanza, sikiliza basi.
Oh, Asumani.
Mbona hivyo mwenyekiti? Alafu kingine, mbona kuna shemeji yako? Sasa unaingiaje kurupukurupu kama hivi?
Michezo hiyo.
Sio michezo, ngoja basi nikuitie, ngoja nikuitie. Sawa, ngoja nikuitie. Baby. Njoo. Usa unataka kuwa kike? Ndio huyo.
Ah, Asumani.
Ndio huyo.
Usi shemeji yako huyo.
Mbona sikuelewi mwenyekiti? Unaposema kwamba mtu wako. Au mwenyekiti wewe ndugu yako kweli, mbona sikuelewi unataka kunipokonya nini?
Nyamtambo. Ina maana umetoka na mimi haitoshi. Umeona sasa utoke na wachezaji wangu. Sasa wewe Nyamtambo, acha nikashughulikie swala la mke wangu. Nikitoka nitamalizana na wewe. Asumani. Wewe bwana wewe Asumani. Wewe Mtibwa Sugar inakuhusu.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mtibwa Sugar tena. Mbona sielewi?
Sikia nikwambie.
Mimi nirudi Mtibwa tena? Toka.
Nakuomba basi.
Toka, sitaki kukuona hapa, toka. Toka, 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 sitaki hata kukuona, toka. Kavalie viatu kwenu huko. Wewe vipi rafiki yangu wewe? Mapenzi kibao na kwa fyongo afu unakuja kuleta mambo kama hayo wenye viki kama ndo maana yake nini sasa? Wewe vipi?
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, Imara, jamani, kipaimara.
Mina ngoma mbili nauliza nitoke vipi, nauliza wote jamani, nyi mashabiki. Mina ngoma mbili nauliza nitoke vipi,
Nina ngoma mbili, nauliza nitoke vipi? Nauliza wote jamani, ni mashabiki kila mtaa vipi fiti. Fiti fiti woni wangu vipi fiti. Mazimeni vipi fiti.
Chagama. Chagama. Ina maana hadi sasa bado upo?
Ina maana hauelewi kwa nini nipo hapa mpaka sasa hivi? Kama nilivyokuambia, mimi nipo hapa kwa sababu nyumbani kwetu kuna matatizo. Kwa hiyo siwezi kuondoka mpaka matatizo ya nyumbani yatakapoisha.
Hivi wewe upuuzi uliofanya jana usiku, hivi unafikiri nimeufurahia? Nimeshindwa kulala hapa nyumbani, imenilazimu nikatafute sehemu ya kulala kwa ajili ya ujinga wenu. Nilikusaidia kama mchezaji mwenzangu, lakini umevuka mipaka. Kabla sijakuamuru uondoke, naomba uniambie Lolo yuko wapi kwa sasa?
Lolo hayupo, ametoka.
Sijafurahia matendo mliyofanya jana, hivyo naomba uondoke.
Sawa, lakini mimi sikutaka kufanya iko ambacho kimetokea jana usiku, ila Lolo yeye ndo ambaye alinilazimisha. Kwa hiyo naweza nikasema nitangulize tu samahani, kwa sababu tendo lilofanya kweli sio la nidhamu. Naomba unisamehe kwa hilo ndugu yangu. Nilitaka kulala sebleni, yeye ndo akanizuia na kuniambia sebleni kuna mbu, niende nikalale chumbani kwake. Unadhani ningefanyaje?
Unajibu ujinga gani wewe? Eh? Ina maana wewe ni mtoto mdogo? Wewe mtoto mdogo? Mpaka yeye anakuambia ujinga na unaweza kufuata. Sikiliza, naomba uondoke,
Kama unaweza ukaniruhusu niombe nyumba yenu basi msamaha, ili nyumba iweze kunisamehe, ila naomba nisiondoke kwa sasa, kwa sababu huyo Lolo kuna sehemu nimemtuma na kuna majibu ambayo anatakiwa kunirejeshea. Naomba unipe muda kidogo tu, Lolo atakapofika nitaondoka.
kwa sababu unajua Lolo akifika hapa ataanza kukutetea wewe. Hivyo ndo nataka umsubiri ili aje kukutetea uendelee kubaki. Hiyo nafasi hakuna tena.
Sawa, bado si tatizo, mimi naondoka. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani. Basi naomba nimalizie maji ya kunywa.
Iwe kwa mbili mbili, iwe kwa sita sita. Sasa ni wakati wa kuondoka. Wema wangu umeishia hapo. Kaombe maji kwa jirani huko.
Sawa bwana, tutakutana uwanjani.
Simemwacha hapa. Kusema kanunua Defender au kuna mtoto wake limekuta tatizo hapa nilipomwacha. Ngoja kwanza
Mume wangu, ile safari ya kwenda Morogoro kikazi naona imekaribia. Na chingine, mume wangu, unavyoondoka hapa, naomba usifanye kitu chochote kibaya.
Nadhani hiyo safari yako nilikukataza toka mwanzo kwamba hupaswi kwenda. Kama watu wako wanafanya biashara, waje huku mfanye biashara, lakini hiyo ratiba ya kwenda huko ni mistaki, hutakiwi kwenda.
Unanikataza nisiende wakati mwenyewe naenda kwa ajili ya manufaa yetu sio wenyewe baadaye. Na isitoshe, sisi tunategemea kuwa na watoto. Hawa watoto wetu sisi watakuja wapate kitu gani? Au ndio umelizika na haya maisha kupata hela ya kula tu?
Hutakiwi kwenda.
Kama watu wako ni wafanya biashara, waje huku mfanye biashara. Isitoshe, wewe ukienda huko ukapatwa na matatizo, je, familia yako au wazazi wako watanichukuliaje mimi au watanielewa kweli?
Hata kama tunaishi wawili chumbani, na sio sababu ya kusema mimi nimebeba pesa zako. Pesa zote za mimi ningepeleka wapi? Ningetaka pesa mume wangu, si ningekwambia? Isitoshe pesa zote hizo siwezi kusema Rashi ndo amechukua. Hebu jaribu kukumbuka ni wapi uliweka.
Sikia nikwambie Nuru. Unanifanya mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Mimi na wewe ndo tunaishi chumbani. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingia ndani zaidi ya yetu sisi wawili. Kwa hiyo ina maana kwamba nani mwingine anaweza kuchukua hela zaidi yako? Na isitoshe, milioni 6 kama wewe unaenda kuifanyia nini? Wakati humo ndani kila kitu mimi nakupa.
Ona sasa, mpaka mwenyewe unashangaa. Mimi milioni 6 zote nitazifanyia nini? Au nitazipeleka wapi? Mume wangu, umenifungulia biashara, nakula kwa ajili yako, navaa, naishi pazuri. Mimi jaribu kukumbuka, muulize hata dada wa kazi.
Hailati. Hailati. Narudi sasa hivi.
Shoga yangu, cha kwanza nikwambia asante sana kwa kunisaidia. Maana ilikuwa kama Mungu wewe kuja pale nyumbani. Bila wewe sijui ingekuwaje.
Shoga yangu, usiseme kama Mungu, sema ni Mungu. Mimi mwenyewe nilipanga tu nije kwako. Kwani tatizo likutokea unajua ni ugonjwa gani?
Hapana shoga yangu, hata silijui.
Ule ugonjwa unaitwa ni kipanda uso. Unamtokea endapo mtu anapenda kutembea sana katika jua kali na kupenda kutembea katika mizunguko ya pale na hapa ambayo isipokuwa na sababu. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ninachokuomba, hebu punguza kwanza hiyo mizunguko.
Shoga yangu sawa, nimekuelewa. Ila mimi nasema asante sana kwa kunisaidia. Subiri niwahi kwenda nyumbani.
Haya shoga yangu, ninachokuomba kugua pole.
Haya sawa. Haya sawa, kwa heri.
Haya.
Kisamaki.
Hivi unajionaje? Kwa kila unaponiona mimi kupenda kuniita.
Sasa ndugu yangu, kwani mimi na wewe tuna ugomvi gani Kisamaki? Mimi sina ugomvi wowote na wewe, kwa hiyo ninavyokutana na wewe lazima nikuite hata tusalimiane, lakini unataka kunipita. Mimi na wewe tunagombania nini? Nilishakwambia Kisamaki tangu awali, mimi sikuwa sababu ya kumwambia kocha eti wewe unakaa benchi na mimi ndo haya ananipanga. Yale yalikuwa ni maamuzi na mapendekezo yake yeye mwenyewe kama kocha, lakini mimi sikuwa kishawishi. Sasa mimi nina ugomvi gani na wewe?
Nalielewa hilo na nalitambua. Kama ulikuwa unapambania ndoto zako na mimi napambania ndoto zangu. Naomba nisikilize vizuri. Yaani ukiniona mimi kama umeona defender, iwe mwanzo na mwisho kujifanya kunijua sana. Shenzi.
Kisamaki, Kisamaki, Kisamaki. Kila mlimwengu aniona mbaya, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili.
Tunaenda na moja kichwani.
Kijana, karibu.
Asante sana bosi. Za asubuhi.
Za asubuhi. Za asubuhi sasa hivi saa 7 kasoro. Wakati majira yashabadilika. Karibu.
Sasa hivi ndo nimekuja kama tulivyoongea jana.
Saa 7 sasa hivi watu wanafikiria chakula cha mchana. Wewe ndo unakuja sasa hivi. Hata yule aliyokuleta mwenyewe kashachukua mayai yake ameshaondoka kwenda kutembeza. Sasa hivi watu wanakaribia kuleta mahesabu. Wewe sasa hivi ndo unakuja. Unakuja kufanya biashara na nani? Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Kesho saa 12 kamili asubuhi wewe umeshafika. Ukishindwa kufika saa 12 kamili asubuhi, basi mimi hiyo ndo nafasi yangu ya mwisho.
Huu mwili.
Wewe mbona unachungulia hapo?
Hapana mama, shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate yako. Taarifa zako ninazo. Nitamalizana na wewe ndani. Kaka zako wako wapi?
Hapana, sijajua mama alipo.
Hujajua walipo?
Ndio mama.
Halo? Mko wapi? Mimi nishafika hapa. Aya basi sawa, nawasubiri hapa.
Vipi? Umemuuliza?
Ela tukaondoka na pesa zangu.
Ah! Ina maana dada kazi ametoroka?
Hilo sio swali, nijibu kabisa.
Bah, nikupe pole mwanangu kwa hilo swala. Lakini Kisamaki sio mtu ambaye wa kuumiza kichwa. Si umeona vizuri? Kwanza unajua Kisamaki kudaka hajui. Kitu cha kwanza, Kisamaki kudaka hajui. Kwa sio mtu ambaye anatakiwa muwaze kila mara. Alafu hata hivyo mwenyekiti unajua alikuja hapa aliniambia kuhusu swala hili la nini la kipaimara. Alishaniambia kwamba kashashonesha suti.
Tena mbili, mimi nikiwepo, ya kwako na ya kwangu mimi. Lakini kwa ninavyoona kwa wazazi wako wanavyoreact hili swala, sidhani kama hili swala litafanyika. Yaani wale ndio ambao watakufelisha, watakufelisha, watakufelisha. Na usipoangalia hata ndoto zako zitakufa unajua. Oh.
Sawa, nimekuelewa na ni kweli kabisa iko ambacho unakizungumza, lakini wazo langu nilokuwa nalo, kwa nini tusiongozane mimi na wewe kuelekea kwa mwenyekiti, ili mwenyekiti akazungumza na wazazi wangu, huenda wazazi wangu akamuelewa kama mkubwa mwenzao.
Lakini unajua swala kwenda kwa mwenyekiti nalo ni gumu. Kwa sababu unajua mwenyekiti alitoka hapa muda sio mrefu. Tumezinguana, tumezinguana unajua. Afu kwa vitu vya kijinga sana. Afu nilikuwa namuona mwenyekiti ni mtu ambaye anajielewa, lakini kwa situation ambayo imetokea leo ndo nimemshusha vyeo kabisa. Afu yule mwenyekiti yule malaya yule. Yaani kitu ambacho kijui yule malaya. Yaani mwenyekiti hapo kulipovanga unajua watu kibao tunagombania demu hapo. Yaani vitu ambavyo tutakuwa tufanye sisi anafanya yeye tena. Yaani mwanangu sehemu ambayo napita mimi naye kaenda kupita hapo hapo. Unajua kanishangaza unajua. Afu kitu kikubwa ambacho kashaniumiza kichwa mpaka sasa hivi hapa ni hadi sielewi. Ni swala la mimi kuniambia kwamba nitaenda kuchezea Mtibwa. Yaani baadaye nitamilani tena kwenda kuchezea Mtibwa. Yaani hicho ndio kitu ambacho amenikuta ndugu yako hapa, mimi nasukuti kichwani, akili yangu haipo sawa.
Basi sawa, mi nadhani mwenyekiti aliongea hayo kwa hasira tu, sio rahisi kutoka kuchezea Inter Milani mpaka Mtibwa Sugar. Nadhani twende tukaongee naye, anaweza akabadilisha maamuzi, kwani yeye pia ni binadamu. Tuelekee ndugu yangu.
Da, basi hamna shida, twenzetu.
Baba na mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni kunitetea. Kipaimara.
Wewe kijana, vipi? Si nimekwambia uondoke, utakuja kesho asubuhi. Mbona tena upo hapa?
Ni kweli bosi, nimekaa hapa kwa sababu na uhitaji wa kazi, lakini bosi, nikwambie kitu, unavyodhani sivyo kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa na vitu vyangu vya kuweza kuniingizia riziki na mimi nikala kama wenzangu wengine. Tazama leo hii nipo hapa kwa ajili ya mtu huyu ambaye ni Mpemba. Alinitoa kijijini akanileta Dar es Salaam kwa niaba ya kufanya kazi tu, kushutishuti video, lakini ameondoka na vile vitu vyote. Yaani namaanisha kamera, PC, boom, wifi na hata simu. Kwa hiyo nimekuwa tu ni mtu wa kutangatanga, na ndio maana ile siku jamaa yangu alinileta hapa kwa niaba tu ya kazi. Hata pale ninapolala imeshindikana kwa sababu hamna mtu anayeingiza kodi.
Basi sawa, nenda kesho asubuhi utakuja hapa utaanza kazi.
Hata hiyo kesho naiona itakuwa ni ngumu, kwa sababu siwezi nikalala Maka alafu nifanye kazi Madina. Acha tu hiyo kesho mimi nikute hapa hapa.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Naam.
kuwa na msongo wa mawazo kiasi hicho haileti maana kwamba ndo njia ya kutatua tatizo lako ulilonalo kwa sasa. Inabidi tutafute njia ya kuweza kusolve hili tatizo. Hivi kwani una namba za wazazi wake?
Kiukweli sina namba ya mtu yoyote, kwa sababu ni mwanamke ambaye alinifuata na alisema kwamba ana matatizo, kwa hiyo nilikuwa nataka nimsaidie, na msaada wangu ambao ulitoka kwake ni kwa ajili ya kumfanya yeye awe dada yetu wa kazi humu ndani.
Ila hata kama una namba za wazazi wake, zipo njia mbadala.
za kumpata. Wewe ni diwani, unaonaje tungeenda kuripoti polisi? Kwa sababu ni diwani, jambo lako litashughulikiwa kwa haraka, utampata na pesa zitarejea, kwa sababu serikali ina mkono mrefu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi swala lako ambalo umeniambia. Ila kwa sasa siko sawa kabisa. Katika hiyo milioni 6, 2,500,000 ilikuwa ni kwa ajili ya kumpa yule kijana aliyoibia vifaa vyake. Na isitoshe nikashindwa kumpa kwa sababu ndio yule kijana ambaye alimpiga Rashi na kumwibia hotspot. Pia hiyo hela ambayo ilibakia ilikuwa ni kwa ajili ya sheria ya kipaimara.
Kipaimara, ina maana una mtoto mwingine nje ya mtoto wetu Rashi?
Hapana, sina mtoto mwingine zaidi ya Rashi. Kipaimara ni sherehe ambayo nilikuwa nataka niifanye kwa ajili ya kijana aliyoipa ubingwa timu ya Mwenyekiti FC katika kombe la Diwani Cup. Hivyo basi sijui nitafanyaje, kwa sababu wachezaji wote wakiniuliza sijui nitasemaje, na hata mwenyekiti akiniuliza sijui nitasemaje. Ila kwa sasa acha nielekee polisi nikafuatilia hilo swala.
Sawa mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Baadaye basi.
Haya mume wangu, sawa.
Kipaimara, o jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara.
Wewe ni nani unatoka kwenye chumba changu asubuhi?
Mimi ni kijana ambaye nilikuwa na matatizo na mke wako alinipatia msaada, na ni kweli nimelala chumbani kwako na nimelala kitanda kimoja na mke wako, lakini sikufanya kitu chochote kwa sababu nilikuwa na hali mbaya.
Matatizo? Na kuua.
Imara, o jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara.
Sawa, nimekuelewa, lakini mbona ghafla sana Shadia? Na tulipanga kwamba ukipona utakuja nyumbani.
Nakuelewa mpenzi wangu, ila mimi mwenyewe pia imekuwa ghafla. Alafu unajua hii ni kama fursa. Mimi naenda kusoma, sio kwamba naenda kufanya kitu kingine, na nakuahidi sitafanya kitu chochote na mwanaume yoyote.
Basi sawa, hamna shida, ingawa sijajua utarudi lini huko unapoenda.
Usijali, swala la kurudi hilo mimi lazima nitarudi, kwa sababu najua nimekuacha wewe na pia unanitegemea kwamba nitarudi.
Basi poa, kikubwa ni kumuomba Mungu rudi salama. Sawa,
Sawa, nitakumisi.
nitakumiss pia eh. Shadia,
Asmani,
Shadia, umekuja lini?
Asmani,
Mbona ghafla sana?
juzi kuamkia jana,
Toka juzi Shadia atakuja nyumbani kuja kuniona.
si unajua uchovu wa safari, leo ndo nimekuwa sawa, nilikuwa nakuja kukuona.
Kwa ndio unakuja kwangu mimi? Sure.
Yeah.
Basi sikia, mimi na rafiki yangu pale, ngoja niongee naye kwanza, sawa?
Kwamba sina saa.
Kuna sehemu kubwa tunaenda kidogo. Ngoja niongee naye turudi nyumbani kwanza, sawa?
Sawa.
Nisikilizie basi, sawa? Imekuwa surprise sana unajua. Ndugu yangu kimeumana. Shemeji yako mwanangu yule muda mrefu sana nilimpoteza rafiki yangu. Mimi nashangaa mwenyewe kumuona pale. Kumbe kaja tu kajuzi hata kuja mtaani na unajao. Sasa hapa kwenyewe ndo nashangaa kumuona ghafla pale. Sasa sikiliza. Wewe swala kwa mwenyekiti utaenda kesho. Mimi leo ngoja niende kwanza nikamalizane nafu kesho tutaondoka.
Asmani, nimekuelezea kabisa kwamba swala hili linafanya nishindwe kurudi nyumbani. Mimi nadhani tungeenda kwanza kwa mwenyekiti tukaweke hili swala sawa, alafu yule shemeji si yupo, wewe utadili naye tu kwa wakati mwingine. Kwa sasa tukamalize kwanza jambo hili.
Chagama, vitu vingine vi kama zali ndugu yangu. Watu wengine wale kama zali, watoto wakishua wale. Akifungwa kwenye geti mimi nitamuona wapi? Wewe sikiliza, wewe kwa mwenyekiti tutaenda kesho, mwenyekiti si yupo? Wewe umeambiwa watapiga kura ataitwa mwingine, si yule yule Kabanda tutaenda. Changamka mwanangu, kesho sisi tunaingia sawa? Mwenyekiti si yupo ule. Wewe usikonde sawa?
Ah, kweli mla leo mla jana kala nini? Yaani mwanangu kifungua zipu kweli yani. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Tunaenda moja kichwani.
Sasa sikia, hizi pesa ni nyingi sana na hatuwezi kukaa nazo humu ndani, na rafiki yangu ana kadi ya benki. Kwa hiyo ngoja mimi niende ili atuhifadhie huko, ili tukiwa tuna shida tunachukua kidogo kidogo tunatumia. Au wewe unasemaje?
Sawa, sio wazo baya, lakini tuongozane wote.
Sasa tutaendaje wote wakati wewe hizi pesa umeiba? Mfano tumepita huko njiani umetuona, bora mimi nikiondoka na hili begi ya watu jua kama ndio hili. Kwa hiyo wewe nisubiri, kama vipi nakapumzike ndani, mimi nakuja. Na kama una njaa chakula kiko hapo, utakula. Kuja mimi niende.
Sawa.
Haya, sawa.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara.
Dokta, nimekuja kufuatilia kuhusu kaka yangu na shemeji yangu kwa sababu naona muda umeenda sasa, lakini sipati mwafaka wowote juu ya hili swala. Kwa hiyo nimekuja kujua wanaendeleaje.
Kidogo kaka yako anaendelea vizuri, sawa. Siku 2 au 3 anaweza akatoka akadischargiwa, sawa. Ila utata upo kwa shemeji yako, alipata mshtuko mkubwa wa moyo. Kwa hiyo yule tunatakiwa tumwandikie kumdischarge, sawa, ili tumpeleke Muhimbili kwenye hospitali kubwa aendelee kupata matibabu, na sisi tutakuwa tunafuatilia ili kujua hali yake.
Sawa, mimi naomba ulifuatilie hili swali dokta, ili kakaangu apate kupona, tupate kumpambania na shemeji yangu naye.
Tuko pamoja.
Basi nashukuru sana, kazi njema.
Dada, mlikuwa mna shida gani?
Dadangu,
Bila samani.
naitwa Mturuki, nina matatizo na matatizo niliokuwa nayo yalinifanya nitoke hapa katika sehemu ambayo nilikuwa naishi nipelekwe sehemu nyingine kabisa tofauti na nilipokuwa naishi. Nilikuwa naulizia sehemu moja inayoitwa kwa Mipango.
Ah, hapo uko vikiuta. Ila kwa mpango unaposemea wewe, umeona hii njia hii? Ifuatishe panda mpaka kule juu. Kuna sehemu kumechangamka. Alafu kuna bango kumeandikwa Saiboko. Lakini hapo ni Saiboko. Ila sasa ulizia hapo kwa huko unapotaka wewe, kwa mipango utawapata.
Nashukuru sana dadangu,
Haya, pole.
nashukuru.
Nakusindikize.
Hapana, asante.
Haya.
Walidi, karibu. Naona leo umekuja kunitembelea.
Ah, sijakufuata wewe. Lolo nimemkuta.
Lolo yupo,
Basi niitie mara moja. Shida naye.
ana kazi, yuko mbali kabisa kule sebuleni kule. Karibu tu upite. Njoo kutane naye. Si naweza kukupokea. Basi pita.
We dada, mbona hivyo na mabegi wapi tena? Hivyo ndo ulivyokuwa mama.
Sawa. Hivi unajua yule dada ya kazi kaiba hela za babako shilingi milioni 6.
Eh?
Na hapa ninavyoongea na wewe, babako kaenda kuripoti kituo cha polisi. Yule dada atafutwe. Sasa mwanangu, sasa hivi hapa ndani sina mtu wa kukuacha naye. Kwa hiyo mimi nataka nikafungue kule ofisi. Kwa hiyo naomba nitakapotoka, mwanangu, usije ukatoka nje. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo mama.
Mteja Kitembo.
Turuki.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama. Karibu ndani.
Asante tu. Samahani dada yangu, samahani sana kwa usumbufu. Jina langu naitwa Chagama. Mimi natokea mtaa wa huku chini karibu na mtaa wa mwenyekiti Kapanda. Mimi nilikuwa nina shida na shida yangu kubwa niweze kuonana na mheshimiwa diwani. Kuna mazungumzo nahitaji kuzungumza naye mawili matatu. Japo naelewa kisheria kukutana na uongozi wa juu kabla ya kupitia uongozi wa chini huwa ni changamoto, lakini imenilazimu nifanye hivyo.
Kwa hiyo kama mheshimiwa yupo basi niitie niweze kuzungumza naye dakika mbili tu.
Kijana, nikupe pole kwa sababu diwani kwa sasa hayupo, ametoka na matatizo, kwa hiyo atachelewa kurudi.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Hupaswi kujua kwa sababu hayo ni matatizo ya kifamilia.
Basi sawa, nadhani nitarejea wakati mwingine kama atakuwepo.
Karibu tena.
Kipaimara, o jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara.
Ila hayo yote unayataka wewe, kwa sababu nilishakuambia hiki unachokifanya achana nacho, ila unafagilia sana mapenzi. Angalia sasa ulivyonitafutia matatizo. Nimeingia kwenye matatizo kwa ajili yako wewe.
Matatizo? Matatizo gani?
Nimekutana na kiumbe jagwa, sio jagwa, yaani jamaa fulani hivi lina mirasta afu jeusi. Baba, nimekula kipigo huko kwa ajili yako wewe. Kwa unashindwa kuelewa ndugu yangu.
Ndugu yangu unanichekesha kweli. Matatizo wewe ndio umejitafutia. Sasa wewe umeshobokea jina ambalo sio jina lako. Inaonekana ndugu yangu, wateja wangu wanapokuja hapa nyumbani kuniulizia, wewe unashobokea sana kazi zangu. Sasa hizi inaitwa shobo. Haiwezekani mtu anakuja kunitafuta mimi afu unaenda kufanya kazi wewe. Huu unakuwa sio ungwana.
Mimi nataka uelewe kitu kimoja. Mimi na wewe lengo letu ni moja. Na ndio maana tumetoka nyumbani tumekuja hapa kuja kutafuta. Imekuja kazi, wewe upo kwenye kazi. Hivi unafikiriaje mimi nikiacha hela ikiondoka? Na kwa tumepata au tumekosa? Na ndio maana mimi najaribu kuchukua zile kazi ili ukipata wewe 200, nimepata mimi 200, inakuwa 400. Tunapata, tunakula, tunaendeleza maisha. Ndugu yangu, umeenda kufanya ujinga ambao haufai. Nimeingia mimi kwenye matatizo. Na kingine, twende nyumbani, mengine tutaongelea nyumbani. Na mingi sana kukwambia.
Twende nyumbani? Mimi nyumbani kafanya nini? Yaani mwanamke unamzungumzia hapo, hata sijui nitamuona wapi. Yaani nilivyotoka magetoni nilimuacha pale. Narudi magetoni sijamkuta. Maana nikuta njiani namtafuta, sijui nitamuona wapi. Yaani wewe unanichanganya kwa afu unaleta pigo pigo hizo nenda nyumbani mwanangu, wewe unanichukuliaje? Kama mtani jichenge mwenyewe.
Sasa mwanangu, wewe una kichwa kigumu sana. Acha sigara bwege zinakuchanganya mwanangu.
Patauni kila mtu ana formula zake, unakuja kuja unashoboka shoboka dundo. Taja kete angalia utauponza.
Sawa, lakini mbona umechukua muda mrefu hivyo? Na wakati nilikwambia kabisa hiyo pesa sio ya kwangu, nimefanya kukuazimia tu.
Najua udugu. Na wala haikuwa dhumuni yangu. Na ndio maana nikakupanga mapema kuwa jana sina uhakika kupata hiyo hela. Sasa umeona leo nimeipata, nimetoka kwa nyumbani wangu kukuletea hela yako. Wewe uogope.
Lakini umefanya huyo mtu nilimwazima hiyo hela asinione tena mimi mwaminifu. Sawa, lakini mambo mengine vipi?
Aibu utaona wewe. Yako poa, lakini sasa udugu wangu, baadaye kuna sehemu nataka unisindikize kwa mipango, maana kuna mkaa mmoja nimekutana naye ni hesamu mzuri. Na akasema nakaa kwa mipango. Asa kama unavyojua sina show mbovu, nikasema huyu nitafanya juu chini nikutane naye.
Wewe tena. Maana kila mtu kwako wewe ni mzuri. Kila mwanaume utakayekutana naye kwako wewe ni mzuri. Haya, wengine wanakuta na sura mbovu kama kokoto, ila wewe mzuri kwako. Haya bwana, sasa nitafanyaje? Mimi nitakusindikiza.
Kuona jambo la nsuza.
Sijakuchamba, ila nakwambia ukweli.
Sawa.
Waswahili wanakwambia raha ya chapati kuikunja. Nipe vya kunjunja bila kunipunja. Leo mashuti tu mpaka kwao. Oyo, mamtu. Shadia. Shadia. Wewe. Wewe. Shadia. Shadia. Shadi. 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 Shadia. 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 Shadi.
Jamani, kipaimara.
Hilo ndo lengo kuu lililonileta hapa afande. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie kumpata huyo binti aliochukua hela zangu.
Sasa mimi nikuondoe hofu Mheshimiwa Diwani. Nafikiri unanifahamu vizuri na unafahamu kazi zangu na ndio maana umefika hapa. Kwa muda mfupi tunaweza nikaifanya kazi yako na ikaenda sawa. Kwa hiyo ondoa hofu. Cha msingi tu kama kutakuwa na uwezekano, naomba unipatie picha ya huyo binti. Itakuwa imenirahisishia kazi.
Basi sawa, subiri nijaribu kukuonyesha.
Okay, ni huyo eh. Sasa fanya mpango unitumie kwa njia yoyote ile ili ifike kwenye simu yangu ili nipate urahisi zaidi.
Basi sawa. Imani umeipata.
Okay. Sasa nafikiri kazi yako umenirahisishia vizuri. Maana hii picha ndio itanirahisishia kila kitu. Sawa mheshimiwa. Wewe ondoa hofu, mimi nitaifanya kazi yako kwa uweledi kabisa.
Hamna shida. Ila mimi nitakupata kila kidogo. Sio kama ni rushwa, hapana. Yaani kwa ajili ya kunisaidia kama pongezi pindi ukimpata.
Ondoa shaka mheshimiwa diwani.
Hamna shida.
Wewe hakikisha kazi yako itakamilika kwa muda mfupi.
Hamna shida.
Hivi kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Mara ngapi nikwambia kwamba mimi sikuhitaji, mimi sina hisia na wewe, sikupendi na sidhani kwamba nitakuja kukupenda. Sasa nisikilize, nikitoka hapa naenda kukushtaki.
Walidi, tafadhali usifanye hivyo. Ni shetani. Alafu nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Wewe mwenyewe unajua ni mara ngapi ambayo nimekuambia nakupenda, lakini haukuonesha kabisa ushirikiano. Siku zote ulinikataa na kunidharau. Sasa leo nimeona kama vile nimeokota dodo chini ya mpera, Walidi. Kwa hivyo usiende kushtaki na endelea kubaki hapa. Nitakupenda na moyo wako nitaufanya unipende zaidi.
Hisia ndio zimekufanya mpaka unibaki. Basi na mimi hizo hizo hisia ndio ambazo nitaenda kukushtaki. Nifungulie mlango niondoke.
Mlango nitakufungulia, lakini naomba usije ukayatoa nje. Usimwambie mtu yoyote yule.
Nifungulie mlango niondoke.
Karibu. Chagama.
Ba mdogo.
Nimeamua kukushirikisha hili kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa karibu. Japokuwa mimi na wewe damu haziendani, lakini kuna wakati unapofikia kwenye shida tunapaswa kusapotiana. Mfano mzuri tu rafiki zetu Jojo BIG na Cowboy Kibonge, wale damu zao haziendani, lakini inapofikia muda wa shida wanasaidiana, na utafikiria wamezaliwa tumbo moja. Hivyo naomba msaada wako juu ya hili uweze kunisapoti.
Yaani mwanangu sio nikusaidie. Yaani mimi ndabidi nifanye majukumu kuchukua ile tatizo. Maana ile mimi ndo najua uchungu wa ile kamera. Kamera nimepata wapi? Nimefanya fanyaje mpaka kununua zile kamera mbili. Afu leo hii tu mwanangu leo nakuja tu anaambia Beach Boy kaja kuchukua kamera afu kakupiga mwanangu, ile ni kwa dharau. Jambo cha kufanya, tuondoke mguu wako mguu wangu, tuingie mtaani tukamsake tukachukue zile kamera.
Yaani mwanangu, ungemuona huyo jamaa mwenyewe jinsi alivyo, yaani usingeongea. Afadhali tungekuwepo wawili, kamera isingeondoka, sababu tungejua jinsi gani ya kukabiliana naye. Lakini nilikuwepo peke yangu, na ukiniangalia mimi jinsi nilivyo na yeye alivyo ni vitu viwili tofauti. Mimi nina kilo 54, yeye ana kilo karibia 70, alafu kapanda juu. Ni ngumu kushindana na kilo 70, yaani ni ngumu sana. Wewe kama nini hapo mwanangu, tufanye chapu tuondoke mtaani huko tukamtafuta.
Ile mwanangu nakushangaa mwanangu. Sasa ngoja mimi nikuoneshe juhudi zangu. Yaani hapa mwanangu mimi napiga wanangu wa mafionso, watoto wa mambo hadharani, wanangu wa shada kidole, sisi tunaenda kuchukua zile kamera. Wewe si umeonyesha usharobaro? Sasa sisi tunakuonyesha si uhuni sasa mwanangu.
Hivi unahisi atakuwa nani?
Nenda kafungue kamsikilize.
Sasa nikafungue nini? Mtu simjui.
Aha, sawa. Ila wewe hauna makosa. Makosa anayo mama yako ambaye ni shemeji yangu. Kuto kukupa muda mzuri wa kukusikiliza ndo kumepelekea mzozo wote huu kupatikana. Ila angekusikiliza tusingefikia huku. Kama kipaimara chenyewe unachozungumzia ni kuhusiana na mambo ya mpira, basi amekosea sana.
Ni kweli kabisa ba mdogo, na mpaka nimekuja nyumbani kwako nimefikiria, nimeona hakuna haja ya kuendelea kukimbizana, ya kuendelea kuishi kama mtumwa ikiwa nyumbani kwetu kupo. Kwa hiyo ombi langu mimi ni moja tu kutoka kwako, kwa sababu wewe umeshanielewa na umeshapitisha ili swala liweze kufanyika, basi tuelekee nyumbani ili ukazungumze na mama na yeye aweze kuelewa ni kitu gani namaanisha. Naomba unisaidie katika hilo, kwa sababu nipo katika kuzipambania ndoto zangu.
Pole sana. Toka huu mzozo umetokea mpaka leo wapo hospitali. Kwa hiyo kama unataka ile jambo lifanyike, basi tuelekee hospitali.
Sawa ba mdogo, sawa, tuelekee huko hospitali.
Basi sawa, tuelekee hospitali.
Mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni kunitetea. Kipaimara, oh, jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, oh, jamani, kipaimara.
Sasa ndugu yangu.
Salama kwema?
Kama mambo hivi?
Safi, habari ya kwako?
Fresh kama kaa.
Safi kabisa.
Samahani, naomba kuuliza.
Bila samani.
Sijui ni mwenyeji maeneo haya?
Amna, sina wenyeji kihivo. Kuna shida?
No, Kuna binti yangu namtafuta sasa, sijui utakuwa unamfahamu.
Sasa nitamfahamu vipi bila kunionyesha picha au bila kunitajia jina?
Of course. Picha yake nafikiri ninayo kwenye simu. Ngoja nikuonyeshe. Ni binti tu kadogodogo tu, wala sio mkubwa sana, na umri kama miaka 15 14 hivi. Huyo hapo.
Hapana. Simfahamu wala sijawahi kumuona kwenye mboni zangu.
Basi sawa, haina shida. Samahani kwa usumbufu ndugu.
Basi sawa. Ah, sawa, sana. Ah.
Habari yako kakaangu? Nilikuwa napita kule nimekuona umekaa hapo umejinamia, uko kwenye huzuni nzito na machozi yakikutiririka. Kwa una shida gani? Kwa una shida gani kaka? Usimdharau usiyemjua. Naweza nikakusaidia kwenye matatizo yako. Naomba uniambie shida nini?
Ni kweli dada yangu na matatizo. Na ndo amenifanya mpaka hapa nawaza ni namna gani ya kuyatatua. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Nilitoka naye huko nikaenda hadi naye nyumbani kwangu. Nilikuwa na mazungumzo naye mawili matatu. Lakini kabla sijaongea naye chochote wala sijafanya naye chochote, akafariki. Na hapa tunapoongea yupo ndani kwangu. Nawaza ni jinsi gani nitaenda kwa wazazi wake na nitawaeleza nini na watanielewa. Sasa sijajua dadangu unaweza ukanisaidia katika njia gani.
Sawa, naweza nikakusaidia. Ila inabidi tuondoke nikauone mwili wa huyo aliyefariki.
Ukauone mwili tena dada?
Ndiyo.
Sawa dadangu, twende.
Kila mtaa vipi fiti fiti fiti, wauni wangu vipi fiti fiti fiti, masimeni vipi fiti fiti fiti, kila mtaa vipi fiti fiti fiti.
Oa vipi? Hey. Hebu kaa chini. Tulia. Achia. Tulia. Kaa chini. Ona hivi na mimi. Tulia.
Umechukua tu hiyo simu, begi niachie, begi langu la shule hii.
Tulia. Achia begi. Unachia begi, unachia. Achia begi.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara,
Za saizi binti? Mbona una wasiwasi sana? Vipi? Unaelekea wapi? Okay, mbona mimi kama nakufananisha? Ngoja subiri kidogo nikusumbue. Ah, ndio mwenyewe. Ulikuwa unafanya kazi kwa diwani eh? Eti ulikuwa unafanya kazi kwa diwani? Kwanza sasa hivi upo chini ya ulinzi, sawa eh? Unalalamikiwa kutoka na pesa za diwani, sawa mamangu?
Mimi sijaiba.
No, sasa usitumie nguvu, sawa eh? Tii sheria bila shuruti. Ukitumia nguvu nitakukomandi, utaumia, sawa mamangu? Naomba unifuate mimi twende kituoni.
Ah, kijana.
Mheshimiwa Diwani, habari yako bwana?
Salama salama. Habari za saizi? Salama kabisa, salama.
Naweza nikasema ni nguvu za Mwenyezi Mungu Subhana mwenyewe kutukutanisha hapa mimi na wewe, maana sina muda mrefu sana nilitoka nyumbani kwako, ila niliambiwa kuwa haupo, na kwa hapa tulipokutana kweli ulikuwa haupo, ila lengo na dhumuni kufika kwako mheshimiwa, nilikuwa nahitaji kujua kuhusiana na jambo langu la kufanyiwa sherehe ya kipaimara limefikia wapi, ama kuna utaratibu gani ambao unaendelea.
Vizuri kijana. Ila mpaka sasa hivi sijui kwamba jambo lako litafanyika au halitafanyika.
Kivipi tena mheshimiwa?
Kwa sababu pesa niliyoiandaa kama bajeti kwa ajili ya shughuli yako imeibiwa ndani na mdada wangu wa kazi, shilingi milioni 6.
Nini? Chagama.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara.